Hali ya golikipa, kitu ambacho hakitakiwi.
Yeah, kabisa.
Ball Boys leo wamezingua sana.
Wanapita wanamwaga maji Alafu wana nguo kabisa za kuokota Sasa hii tunapeleka wapi?
Wanamwaga maji kwenye goli la Dodoma. mipira.
Na wale wana wasimamizi pale kiwanjani.
Na mmoja aliitwa, alionywa Ball Boys. Aliambiwa usifanye la kufanya, akahamishwa eneo.
Alihamishwa eneo kabisa.
Lakini baadaye mwamuzi avondoka akakimbia, akachukua taulo, akarusha juu.
Akarudi maji tena, akarusha Akaja kabisa na maji kamwaga. Maana yake kuna watu wanawaorganize wafanye. Sasa hivi tunaposema ligi yetu namba ngapi?
Namba 6 kwa ubora.
Mambo kama haya kweli? Yaani
Kwani wa Ball Boys wanamilikiwa na nani?
Na timu husika.
Na timu husika.
Timu husika.
Timu mwenyeji.
Ni sehemu ya Sio timu mwenyeji.
Timu mwenyeji.
Wale ni kwa upande wa mechi.
Okay.
Yaani usimamizi wa mechi husika. Wanaweza kuandaa timu mwenyeji, lakini anaowasimamia ni msimamizi wa kiwanja, kwa maana kamisa na timu yake ndio wanawasimamia, kwa sababu wale wako pale kutimiza matakwa ya mchezo, kuhakikisha kwamba muda huwezi kupotea, kuweza kutoa msaada wa mipira kiwanjani, na wako chini ya bodi ya ligi, ndio ambao wako nao chini yao. Kwa hiyo sawa, anaweza kawa ni mwenyeji, kwa maana akatoa advantage, mpira umetoka ukarusha kwa haraka, hivi tutaweza kuviona vya kawaida kwa sababu timu ya nyumbani, lakini sio kwenda kuingia kuanza kwa disturbance na kwenda kuingilia mchezaji. Jukumu lake ni moja tu, kuokota mipira na kurudisha wapi?
Ndani.
Kiwanjani kwa wakati.
Usichelewe kwa wakati.
Lakini sasa inafikia hatua anaanza kuchukua maji, anapita anamwaga, anaanza kuchukua taulo, anaanza kupitia golikipa.
Yeah.
Haya ni mambo ya ovyo ambayo sio, ni kama nilivyokuambia tena. Naongea tena. Wacheze mara 200 katika ubora unaofanana Simba Dodoma Jiji. Simba ana deserve kuweza kushinda kwa sababu ana timu imara, ana kikosi kizuri, ana quality kubwa na ana uwekezaji mkubwa, na hata matamanio ya kuchukua ubingwa yeye yako juu kuliko Dodoma Jiji.
Kuliko Dodoma Jiji.
Yaani kukufunga kwa Dodoma Jiji haiwezi kuwa story, lakini washinde katika mazingira ambayo yako fair.
Okay.
Lakini Salamba, utakumbuka mchezo uliopita ule. Ule mchezo Daniel Mgore kwanza akitoka kwenye dakika 45 zile za kipindi cha kwanza.
Yes.
Alionekana kuna vitu kama anachukua kwenye nini? Kwenye ule mwamba. Akachomoa kitu. Umeelewa? Lakini siku hiyo hiyo pia baba, yani kukaja kutolewa nini? Taulo. Ni kama kuna dhana fulani ambayo tayari imeshajengwa kwamba huyu golikipa ukitoa taulo au kuna vitu ambavyo vinafanyika pale tukavitoa hivyo vitu. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo zile imani utakuwa unakumbuka ili tukio lisha kutokea pia kwa Ivo Mapunda kipindi cha nyuma. Ivo Mapunda naye alisha kuchukuliwa taulo lake kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwenye taulo kuna vitu fulani vimewekwa na hasa masuala ya kishirikina.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo dhana. Lakini umezungumzia hawa ball boys.
Ball boys.
Ball boys.
Yeah.
Inatakiwa pia wafundishwe nini cha kufanya. Tunawajengea mazingira magumu sana wale watoto kwa sababu kuna wachezaji ambao wanatoka kwenye Ball Boys baadaye wanakuwa wachezaji kwa sababu wengi wanaopatikana Ball Boys wengi wao wanatoka kwenye timu za vijana za hizi timu au wanakusanya kwenye timu fulani, njoo na timu fulani, wanakuja ndo wanakaa kwenye hizi Ball Boys.
Kabisa. Yeah.
Hizi tabia ambazo tunazijenga hizi za masuala ya kishirikina pia tunawaharibu kwa sababu wanapewa maelekezo.
Kabisa, kabisa.
Na tukio lingine ambalo sijalipenda ni ile yani kuna shabiki anatoka kule jukwani anakuja pale anamwagia maji mchezaji. Kitu ambacho hakikuwa sahihi. Ni kweli nimeona hapo alikuwa ananionyesha nani Dominic Salamba.
Yes.
Wakati Chama bado hajapiga ule mpira tayari yuko nyuma yake. Kwa maana nani? Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Ili tuonyeshe, kwani hapa haiwezi kuonekana kwenye kamera? Hebu tuonyeshe.
Bana, hii inawezekana.
Hebu waonyeshe kwenye kamera.
Wakati tunazungumzia hata tukio la Ball Boys, Tunaweza pia tukaonyesha hili tukio.
Kuonekana. Kwa juu pale.
Inaonekana hapo.
Wanaweza wakapita kwenye page.
Yes.
Wakaangalia. Kwa hiyo hatuzungumzi kwa maana ya
Wakaangalia.
Miemko labda na vitu kama hivyo.
hate. Sisi kazi yetu tuko hapa kwa ajili ya kuchambua matukio ambayo yametokea kiwanjani.
Kabisa, kabisa.
Na ndio maana ukiangalia hata ile tukio lilitokea mechi la Matacha Mnata tulidiscuss katika both sides.
Yes.
Sisi lengo letu ni kuzungumza ukweli. No matter wewe unakufurahisha au kufurahisha.
Au kufurahisha.
Na tunasimamia hapo.
Okay.
Kwa hiyo kama unakuja njoo na hoja.
Kutuambia kwamba wana Salamba huko kiongea sio sahihi kwa mujibu wa sheria.
Sio sahihi.
Yeah.
Mimi napenda hivyo kwa mujibu wa kanuni.
Okay.
Tunataka hivyo, lakini kama unakuja tu na kuanza kutoka povu matusi, huu sio uwanja wake. By the way, toka umeanza kutukana mpaka leo kimetokea nini?
Hakuna.
Yaani kweli hakitokei kitu.
Kama zingekuwa risasi zishamtoboa mtu, lakini sio risasi haziwezi kumtoboa mtu.
Yaani hakitokei kitu. Kwa hiyo una utu wako tu, unapoteza utu wako, heshima yako, na wakati mwingine unajichosha kitu ambacho inakuwa hakiwezi kukusaidia. Let's talk about football. Yeah.
Bana, Ball Boys wana safari ndefu sana, vijana wetu tunawaamini, lakini namna ambavyo tuna wachukulia na kuwatuma hivi vitu si sawa, lakini pia hizi timu nazo itakiwa zichukuliwe hatua wanapofanya mambo haya kuwatuma Ball Boys. Mimi nafikiri zingekuwa zinachukuliwa hatua pia timu, tena hatua kali kweli kweli, kwa sababu hawa vijana na wao watakuja kuwa wanaharibu mpira, kwa sababu si bazoea hujenga tabia.
Kabisa kabisa.
Hey, kwa mwisho wa siku na wao watakuwa washatengenezewa mentality kwamba okay, ni lazima kuwe na mambo fulani kwenye michezo ndio tushinde.
Mambo ya kishirikina.
Umenipata uzuri? Kwa hiyo hizi timu vijana wachukuliwe hatua, lakini timu zenyewe pia zichukuliwe hatua, kwa sababu kwa vyovyote Dodoma Jiji hawezi kuwatuma Ball Boys waende kwenye lango lao wakatoe taulo watupe, au waende kwenye lango lao no, maanake timu pinzani.
Kabisa. Au wamdisturb yule golikipa.
Sasa matukio haya yakitokea, sio Simba tuna Dodoma, kwa maana timu zote zitakazofanya mambo haya wawe wanachukuliwa hatua.
Yes.
Mtazamo wangu mimi nadhani.
Lakini pia Sisco, kuna tukio moja umeliona, lilikuwa tukio la kawaida ambalo ukilitafsiri na tukio lina kitu kibaya sana.
Yes.
Unajua kufanikiwa kwa shabiki kutoka jukwani kuja kumtupia maji mchezaji ndani
Naam.
Yeah.
Mbaya sana.
Bikoko, ile ni mbaya. Unajua nini? Tunaweza kutafsiri kwa sababu ni maji. Umeelewa?
Ingekuwa chemical.
Lakini ile movement kutoka pale kumfuata kule, unaweza kutumia kitu kingine ambacho sio maji ya kawaida.
Yeah, ndio tunasema ingekuwa kemikali ni hatari.
Ile kupenya kumfikia ni kitu cha hatari. Sasa ukiangalia mfano tunazungumzia stewards ambao ndio wana jukumu la kulinda ule uwanja.
Yeah.
Muda mwingi nao wanaenda kuangalia matukio ya uwanjani.
Yes.
Shughuli iliyowapeleka pale ndio ile au kuna shughuli nyingine. Kwa hiyo kuna hatari. Unajua Andy kweli alimwagiwa maji na akaekti kama kaumia zaidi. Lakini hebu fikiria kama ingekuwa ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kitu ambacho kinamhatarisha labda macho, umeelewa, ngozi na vitu kama hivyo. Mimi nadhani watu wenye mamlaka waangalia wa stewards wanaweza kupeleka madhara makubwa kwa watu kwa vitu kama wakivichukulia poa, hasa kwa watu.
Sawa.
Yani wewe umepelekwa kwenye jukumu la kulinda, wewe unaenda kufanya kitu gani? Mpaka mtu anamwaga maji anapita, unajua kuna ka distance kutoka kwenye jukwaa mpaka kwenda kwa nini? Kwenye nyavu. Unamwachaje mtu anafika pale?
Sawa. Bana, mimi nampenda kweli kweli huyu Aisha, ni shabiki wa Simba, lakini yeye anakuambia apendezwi kabisa na mambo ya kumwagwa maji. Aisha mtu wa dini kabisa, mtu wa maana huyu. Ananipenyezea ujumbe hapa kila sana, ananiambia bwana Sisco mi Simba leo tumebebwa kweli, lakini sipendi vitendo vya ovyo.
Mbeleko.
Sipendi kabisa. Mimi ni Muislamu, dini yangu imenikaa bwana. Napenda haki sio dhuluma. Muislamu huyu anasema Uislamu ni dini ya haki.
Aisha mtu wa maana sana.
Ndivyo ambavyo anaandika Aisha.
Anatakiwa awe na black and white.
Yes, kabisa kabisa. Bana, nataka tuchepushe hii mada hapa, tuihamishe kabisa Salamba, kama kuna chochote cha kumalizia kabla tujaihamisha hii mada tuipeleke mada nyingine hapa studio.
Mimi nafikiri kubwa ni hilo tu kwamba ilikuwa ni mechi nzuri, lakini waamuzi wametupatia maneno mengi ya kuweza kuzungumza, kitu ambacho si sawa.
Yes.
Nafikiri ifike tu wakati hao waamuzi wetu waweze kujua thamani ya hii ligi yetu, lakini pia wajue kwamba watu wanafanya investment na tunataka tupate bingwa ambaye atakwenda kutusaidia katika michuano ya kimataifa. Ndio lengo letu si kubwa, bingwa ambaye atakuwa ameshinda katika mazingira ambayo yanastahili. Tuache kuishi maisha ya kukariri. Timu zinafanya investment. Leo nazungumzia Dodoma Jiji, hao na kina Ndibikoko na kina Munganga, au wengi wao ukiangalia wametoka nje ya nchi, watu wanalipa working permit, wanalipa mishahara mikubwa, lengo kuja kuleta ushindani. Tunajua Simba na Yanga ni timu kubwa na Azam, lakini ifike hatua waamuzi wajue kwamba wamepewa hiyo dhamana, kwa maana kwamba wakacheze mpira uliokuwa sawa, mtu ashinde kwa uwezo wake. Tumeshuhudia magoli mengi mazuri ya Chama hapa, tulikuwa tunazungumzia in classic way. Tumeshuhudia magoli ya kina Okello. Tuone Simba na Yanga zikishinda kwa sababu zinatakiwa kushinda, sio kwa majina yao, ila kwa uwezo Walionao, na ndio dhama nzima ya kuweza kukuza mpira. Lakini ukiwa unaingia na una matokeo yako kidogo inakuwa inakata. Yaani sio kama timu zinakuja kama wakiwa kama ni watuhumiwa, yaani wanakuja pale kwamba mdeserve kuweza kucheza. Yaani inakuwa ni matokeo ambayo wao ndio walalamishi muda wote, wanalalamika tu kwenye faulu 50 kwa 50 anapewa mtu mmoja katika ligi moja, inakata sana. Hata hao vijana nao wanatamani wakati mwingine waweze kushinda, iweze kwa motivate. Wameenda wameifunga Yanga tuweze kuona na wamecheza na Simba timu nyingine, tutengeze mazingira, sio wanaingia basi wao ni wakufungwa tu, waingie kwamba sisi hapa labda ni goli 3 au goli 4. Hapana.
Mimi cha mwisho cha kumalizia ni kitu kimoja. Mimi nafurahishwa sana na mwenendo wa ligi. Kwa sababu gani unajua? Mimi na uhakika bingwa atakuwa Yanga. Kuna watu watapinga. Mimi na asilimia nyingi sana naona Yanga ana asilimia kubwa za kuwa bingwa. Lakini kumekuwa na hamasa kubwa sana kwa sababu hakuna gepu kubwa la nani ana, yani kuachana ile namba kubwa sana.
Okay.
Tofauti na kama Yanga labda angekuwa anaongoza kwa pointi 5, 8, umeelewa? Tusingeona ladha ya boli kiasi hiki. Yani tungekuwa tunaona mazonge zonge. Kwa hiyo hii natamani iende mpaka mechi ile ya mwisho ile. Ile mechi ya mwisho kama mtu anang'ang'aniwa basi mechi ya mwisho itakuwa ni nzuri sana. Lakini kuna morali ambayo tunaipata kwenye mechi.
Sawa, mimi nikushukuru sana Lugano Israel.